Surat al-Baqara katika aya ya 25 tulisoma katika somo lililopita, wakati tulipo baada ya kuzungumza kuhusu Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu, kusema ardhi firasha wasamaa binaa, maana yake ardhi, dunia inasoma kwamba ardhi ni kitu kiliko duara, na taaluma mpaka leo zinaonyesha kwamba dunia ni duara, sababu unapopiga picha ikifika eneo la mwisho la picha, picha lazima ikunje duara. Umeona? Yaani ukipiga zile picha kubwa, kupiga eneo kubwa, wakipiga kinachojitokeza mwisho wa yote lazima itakuja duara. Lakini katika maajabu ni kwamba duara hili hakuna mtu aliweza kulizunguka hivi. Lakini pia unapokuwa umekwenda nje ya dunia, sawa, kwa umekaa mbali na dunia, unapoiangalia dunia unaona ni kama sayari zingine. Umeona? Kwa maana hiyo nadharia ya kwamba dunia ni duara ni sahihi, lakini duara lenyewe kwa kuwa limekuwa ni eneo kubwa zaidi, sio rahisi kuona. Mfano, mdudu mdogo anapouzunguka mpira, unadhani anajua mpira ni duara? Yaani anatembea kama kawaida tu, kwa sababu pana kitu kinaifanya miguu yake inate kwenye ule mpira. Lakini utajuaje kama dunia ndio duara? Unapochukua chombo ukakaa mbali, sawa. Lakini Allah alichofanya maajabu ni kwamba hii inaitwa kurata duniawia, huu mzunguko wa sayari ya dunia kwa jinsi ulivyokuwa ni eneo kubwa, walioko hapa mahitaji yao hayawezi kufikiri kuhusu kitu hichi cha namna gani. Ni mpaka mtu atoke aiache, akikaa mbali ndo anaiona kumbe ni kitu cha duara. Maana yake ni kama wakati ambapo hatujagundua vyombo vya kupaa angani mbali na dunia, tusingegundua kama dunia ni, lakini tulisema tu dunia ni duara, sawa. Lakini ardhi Allah amesema yeye ameifanya kuwa ni firasha. Maana yake unapoona ni duara, lakini wewe mwenyewe unapotembea ni firasha, imekaa kama godoro tu, sawa sawa. Na mbingu ni paa, binaa, sawa. Alafu wa anzala minas samaa maa, tukateremsha kutoka mbinguni maji. Tunasema sio mbali, kama maili 3 tu kutoka hapa tulipo mpaka kufika ilipo mvua, sio mbali. Hata mlima wa Kilimanjaro unavuka eneo la mvua kwa juu zaidi. Sasa maji hayatoki karibu tu, lakini maajabu ni kwamba tulisema jana, chukua birika la maji, nenda kwenye jengo la ghorofa refu, mimina hivi, huenda hata chini asifiki kama maji, yatakuwa yameishia katikati, yatafika kama tone kidogo, lakini ona tone la mvua linavyotoka juu na kupiga chini, maana yake kuna mifumo maalum ndio inaleta, sio hivi hivi hapa. Maana unaona likija ile tone linafika linapiga tena kwa mstari na linakuja kwa kasi. Ukienda maeneo ya maporomoko unaona maji yanaporomoka, matokeo unaona kama pana wingu fulani limetanda.
Maanake mifumo ya pale ni tofauti na mifumo ya mvua.
Sawa sawa.
Mvua yenyewe ikishuka na inashuka tone moja kutoka kwa kutoka inakuja ile moja mpaka chini. Ukichunguza ni kitu cha ajabu, sio moja, matone mengi.
Sawa sawa.
Kunasema wasabina wa anzala min samaa fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha. Ile mvua iliposhuka ikaja ikahuisha ardhi, ardhi ikapata uhai. Mvua imekuja, ardhi ikapata uhai. Manake kwenye aya nyingine Allah anasema mvua iliposhuka ardhi ilituna. Manake wakati wa masika ardhi kama inakonda. Wakati wa kiangazi, wakati wa masika ardhi inafanya nini?
Na
Inatuna. Kwa yote haya Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya kwa ajili ya wanadamu.
sawa.
Lakini akasema baada ya mvua kushuka, wabatha fiha min kulli dabba, wanyama wakatawanyika. Manake malisho hayakai sehemu moja, popote watu wanaweza wakala.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? Popote mnyama akikaa atakula. Na ndio maana wakati wa masika, wakati wa kiangazi, wanyama wakali wanakula vizuri, wakati wa masika wanahangaika, kwa sababu wakati wa kiangazi maji yanapatikana maeneo maalum. Kwa hiyo wale wanaenda kuteka pale kwenye yale maeneo maalum. Wakati wa kiangazi kila eneo linafanya nini? Lina neema. Kwa hiyo inakuwa ni shida kuwakamata. Kwa hiyo wanalazimika watembee sana.
Sawa sawa.
Wakitembea sana pia ni shida, kwa sababu mvua inawakuta na kucha zao hazihitaji sana maji. Zikipata maji sana zinakuwa dhaifu. Kwa hiyo akikamata hivi zinavunjika. Mnyama mkali akivunjika kucha, ina maana huyo ni maskini, kwa sababu anategemea zile kucha.
Sawa sawa.
Chui avunjike kucha, anapata juu ya mti? Haiwezekani. Unaona?
Sawa sawa.
Katika yote ya Allah anatuambia sasa tumwabudu. Vizuri?
Sawa sawa.
Sasa tumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu kumwabudu kwenu Mungu amefanya hichi, kafanya hichi, kafanya hichi. Tena fa akhraja bihi min ath-thamarati, maji yaliposhuka, athamarati ni mafanikio. Fa akhraja bihi min ath-thamarati, akatoa mafanikio kwenye ile mvua.
Sawa sawa.
Maana yake ni kosa mvua ikaja ikaondoka, wewe hujafanikiwa.
Sawa sawa.
Sawa, kwa sababu fa akhraja bihi min athamarati rizqan lakum, ndio uchumi wenu.
Sawa
Maana yake mtaji mkubwa duniani ni ardhi. Yaani ardhi inategemewa na kila mtu kupata chanzo chake cha mtaji. Kama hutalima, utachimba madini, utafua, utauza mali asili za misitu. Unaona? Na hata madukani, bidhaa zote unazoona madukani zinategemea ardhi.
sawa. Nategemea. Sawa sawa.
Kwa hiyo ardhi lazima ikupe mali.
Sawa sawa.
Athamarati rizqan lakum, mafanikio ambayo ndio yanatokana na uchumi wenu.
Sawa.
Akasema fala tajalu lillahi andada, Mungu Allah msimfanyie miungu wasaidizi.
Andada.
Sawa. Ile wengine akasema tuhibbuna yuhibbuna ka hubbillah, yani wanawapenda miungu wasaidizi kama kumpenda Mungu. Lakini walladhina amanu ashaddu hubban lillah, lakini waumini wao mapenzi makubwa ni kwa Allah. Allah asema yakhrujuna min al-ajdathi sira'an ka'annahum ila nusbin yufidhuna. Anaonyesha makafiri sio walivyokuwa. Anasema siku ya kiyama watatoka makaburini mbio kama vile ambavyo unavyoona asubuhi Biblia kwa pana na Biblia kanisani. Basi siku ya kiyama itakuwa vile vile. Mbona na Biblia anakazania kwenda kule anakokwenda, anaenda kukutana, anaenda mbele kule, anaenda kuta pana kinyago. Anaingia mlangoni kuta pana kinyago mwanamke, asema anapita anamsalimia huyo. Wana kazi hiyo?
Sawa sawa.
Anakuja pale anapiga magoti anamsalimia Maria. Anaingia kule ndani anamta Mungu.
Wa hapa nje kawekwa nje ndo kamzaa yule kule, afuate yule anayeabudiwa ni yule kule ndani, huyu mwenyewe nani anaheshimiwa tu. Unaona? Lakini hizi ni ibada za wapagani. Hata wao wenyewe kwenye vitabu vyao hakuna kabisa ibada ya kuabudia picha ya mtu, ipo kabisa, kama ilivyo katika Qur'ani. Hakuna ibada ya kiume, fala tajalu lillahi andada, Mungu msiwekei miungu wasaidizi. Tena wa antum taalamun, mimi najua, mnajuaje? Nabiullahi Ibrahim aliingia kwenye vile vinyago, alifanya sasa, vipiga kavipiga, akachukua shoka akaweka kwa yule mkubwa. Saman faala bi hadha bi alihatina, hivi kafanya haya nani kwa miungu wetu? Sasa sami'na alfata yadhkuruhum Ibrahim, kuna kijana mmoja akiitwa Ibrahim alikuwa anawatajataja kwamba wanamkera, na nadhani atakuwa ni yeye. Wakaenda wakakamata, wewe umefanya ni kwa miungu. Sasa fasalu min kanu yantiquna, hebu waulizeni kama wanasema. Sasa wewe unajua kama hawasemi, sikawa sisi kwani mnaabudu na hawasemi. Sasa hivyo kabisa hawa hawasemi, hawafanyi chochote.
Umemjua kabisa.
La yaakulu wala yashrab la yasma wala yubsir wala yughni ankum min Allahi shay'an, wala hawasemi chochote. Kasema hariquhu wansuru alihatakum, mtieni motoni achomwe ili hawa miungu wabaki kuwa salama. Wakamchoma. Wakati wao wanaweka kuni, wanamchukua Nabii Ibrahim, wanamuweka, wanawasha moto. Angalia nadharia hii, eh? Hizi ni kuni, huyo hapa ni Ibrahim, sawa.
Sawa sawa.
Allah alichofanya, angalia nadharia hii, akapeka nadharia inaitwa ya naru kuni barda wa salaman ala Ibrahim. Huu ndio moto. Allah alichofanya alisema naru kuni barda, sawa, kwenye moto pawe na baridi, sawa.
Sawa sawa.
Maanake huu ndio moto, Ibrahim yuko katikati, anasema ya naru kuni barda, maanake moto utengeneza baridi. Kanuni ya jana, mimma khati'atihim ughriqu faudkhilu, walipofanya makosa walizamishwa ndani ya maji wakaingia motoni.
Naam.
Kwa hiyo upo uhusiano kati ya maji na nini, kwamba wanaweza kukaa pamoja na wala hamna shida.
Naam.
Tukasema yako mavolkano yanaripuka katikati ya bahari kuu na yanawaka kule chini. Ni kanuni ipo tu, kwa sababu Qur'ani haisemi kitu ambacho hakipo. Sasa kanuni, Mungu anasema moto badala ya kutengeneza lile joto, moto utengeneze nini? Baridi. Kwa maana huu ni moto, utaendelea kuwa ni moto vile vile, lakini akafanya akaweka tabaka la nini? La baridi. Kwa maana hiyo kwenda huku sawa ni moto, sawa, kwenda huku ni moto, lakini huu moto kwenda huku ni nini? Ni baridi. Ukija huku inakuwa nini? Ni kitu kingine kabisa, kwamba wakati moto unapeleka moto kule, huku nao unafanya unaleta baridi. Lakini baridi je, inaweza ikatusaidia? Haitusaidii. Mungu kutoka moto, moto ukatengeneza, maana yanarukuni barda, maana lile baridi halitengenezwi na nini na kitu kingine, ni baridi inatengenezwa na nini? Na moto wenyewe.
Sawa sawa.
Ndio maana upande mmoja ulitengenezwa moto, na ndani ya moto ule moto ukatengeneza nini?
Baridi.
Ukatengeneza baridi. Tuko vizuri?
Sawa sawa.
Kwa hiyo nje moto, ndani baridi, lakini huku ndani kabisa kuna mtu.
Sawa sawa.
Je, baridi itamsalimisha?
Ah.
Ikaleta liko tabaka lingine. Baridi yenyewe imetengenezwa kutoka na nini? Kutoka kwenye nini? Kwenye moto.
Sawa sawa.
Baridi yenye baada ya kutengenezwa kuzaliwa na moto yenyewe ikatengeneza salama.
Vizuri.
Sawa sawa.
Moto kuwa baridi, baridi leta salama. Kwa hiyo huku ndani maisha yaliendelea. Wanasema watu wa tarehe,
Naam.
mke wa Firauni alipokuwa amekaa kule ghorofani, kwa sababu ilifanyika uwanjani kwake, alikuwa anaona katikati ya moto kuna watu watatu. Ni ngumu sana kuona wakati moto ukiwaka, lakini mama alifunua macho yake akawa anaona katikati ya moto kuna watu hao watatu wamekaa sawa, maisha yanaendelea kama kawaida.
Sawa.
Hawahisi kwamba nje kuna nini, kuna moto.
Naam.
Wamekaa sawa. Wakamaliza, jamaa akakunguta kanzu yake akaondoka zake. Shida ni nini? Shida ni amewavunja wale miungu, ndio kosa. Lakini kweli wale ambao Nabii Ibrahimu aliwavunja kwa sababu la yasma wala yaqil wala yanfa min Allah wala yughni min Allah shay'an, wala hawana manufaa. Sasa leo tunao roboti hivi, kuabudu vile vinyago vimekaa tu hivi na kuweka roboti hivi, kipi kingekuwa ni nzuri zaidi?
Hiki.
Kwa sababu hoja ya Nabii Ibrahim kwa hawa hawaoni, hawasemi wala hawafanyi nini. Lakini leo roboti, kumbe kama ni Yesu wa kumtengeneza, tungetengeneza Yesu wa roboti. Yaani hata tukiingia mle kanisani tukiswali anapokea Mungu wetu, anasitiza kichwa, watu wajeme, naomba vizuri sana leo mmeswali vizuri sana, afu anakaa zake. Kwa sababu anasema. Sasa la yasma wala yaqil, havisikii wala, lakini leo robot anasikia, anasema na wanafanya kazi. Walikuwa ni Mungu wazuri zaidi kuliko wale maroboti.
Sawa sawa.
Unaona? Sasa Allah hapendi kufanywa vitu namna hiyo. Kwa sababu gani? Kwa kulingana na riski anayoleta, alafu nafanya vitu namna hiyo. Sawa?
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo sasa leo tunataka tuwape habari njema.
Sawa sawa.
Habari njema ni akina nani? Hawa ambao wanaamini, kwa sababu eneo la kwanza lilikuwa ni eneo la makafiri, kwa jinsi walivyofanya mpaka tukasema fa in lam tafalu wala tafalu. Sema hii sura ukiangalia ni sura ya Madina, sawa? Ni sura ya Madina, lakini haya matendo yalifanyikia wapi? Allah akamwambia wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa kama wa in kuntum fi'l al-madhi,
Naam.
kama ilikuwa wakati ule mlikuwa na shaka, wakati wapi?
Naam.
Wa Maka. Mimma nazzalna ala abdina, kwa haya tumteremsha mja wetu. Fatu bi suratin min mithli, amleteni sura hata moja mfano ni tumesema jana ni sura angalau yenye mstari huu moja tu.
Moja.
Hiyo sura ya mstari mmoja iwe na mfano wa nini?
Qur'an.
Tukasema hoja si ta sura tu, hoja viwango vya taaluma, ulinganifu, mizani. Lakini pia Qur'ani, tafsiri ya Qur'ani haikuwa tafsiri nzuri wakati Qur'ani inashuka. Tafsiri nzuri ya Qur'ani imefasiriwa zaidi ya miaka 1000 na mia ngapi iliyopita. Ndio tafsiri ya inaonekana. Hata aliposema ya ma'ashar jinn wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa sultan. Makundi ya watu na majini, ikiwa mngeweza kupanda katika anga za juu mkapita kule au ardhini mkapita, fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan, nendeni, lakini lazima kwa elimu. Hawa akina Nabii Allah Suleimani, Nabii Allah Muhammad walikwenda kwa wahi. Sawa? Tumesema kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda mpaka mbinguni. Mpaka mbinguni. Anafika mbinguni, anafika katika Arsh ar-Rahman, Anataka kuvua viatu, Allah anamwambia usivue viatu. Sema kaifa ya Rabbi waqad qulta li Musa ikhla'na alayka fa innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Kwa nini mimi sivui? Na wewe ulimwambia tena eneo lenyewe ulimwambia Musa ni Tuwa, eneo la ardhini pale pale duniani Tuwa, vua viatu, eneo takatifu. Lakini takatifu vipi? Bwana ni mawe yale yale, ardhi ile ile, uchafu ule ule, yani eneo takatifu, vua viatu. Sasa kwa mimi kwenye arshi Rahman asma Musa talib wa anta almatlub. Musa yeye alikuwa anatafuta, alikuwa anaomba, alikuwa anahitaji. Wewe hutafuti, wewe umetafutwa, njoo huku, umeitwa. Musa pale hakuitwa, yeye alikuwa anatafuta nini? Kuni. Akaona sehemu zinawaka, kwa hiyo alienda kutafuta nini? Moto. Aliambia jamaa zake, umkuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda. Yeye akasema atikum biqabasin la'alakum tastalun, nileteni hata kijinga cha moto, moto moto. Nimeona moto unawaka na kwenda tuwaleteni kijinga, au ajidu ala nari huda, au pale kwenye moto pale tutampata mtu, kwa sababu alikuwa ameshapotea. Yule mtu atatuelekeza njia iko wapi. Falamma ataha nudiya ya Musa innani ana Allah rabbuk. Aliposema pale akasema, eh Musa, innani ana Allah rabbuk, mimi ni Mola wako. Fakhla'na alayka. Kilichompeka pale ni kwenda kutafuta, lakini anta almatlub, wewe umetafutwa, usivue viatu. Kwa unaona wakati Musa anavua viatu ardhini, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuvua viatu mbinguni, alikuwa mbele ya Mola wake na viatu vyake. Sawa? Sasa kwa kawaida tafsiri nzuri ya Qur'an tunayo sisi. Sawa? Watu wa zamani tu waliona kwa kila kitu kinaenda labda kimuujiza, lakini sisi leo hatuna shida hiyo. Nabii Suleiman alikuwa anapaa, anaweza kumwombea mtu naye akapaa. Siku hizi hela yako tu. Unakata tiketi unapaa zako. Leo watu wanafikiria kwenda kuishi kwenye sayari zingine. Kinachowashinda tu kwa sababu Allah alisema alam naj'al al-ardha kifatan ahya'an wa amwata. Si tumefanya ardhi na watosheni, walio hai waishi juu ya ardhi na waliokufa wazikwe ndani ya panatosha hapa hapa. Sawa, nafikiri kwa mathalan uwezekano wa kufika mbingu ya saba upo. Unajua uwezekano kwa mujibu wa Qur'ani, uwezekano wa watu kufika mbingu ya saba upo, upo kabisa. Sawa? Si Allah anasema mnaweza mkapanda, eh? Mnaweza mkapanda. Halafu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ninyi mna kiigizo kizuri kwa Nabii Muhammad. Sawa? Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu, yalileta mtume chukueni. Moja aliyoleta mtume ni kufika mpaka mbingu ya saba. Kwa hiyo sisi tuchukue, kwa sababu kwenda mbinguni sio ajabu. Nabii Isa siko mbinguni, Nabii Idrisa semeenda mbinguni, eh? Lakini majina anasema kunna naqudu minha maq'ida lis-sam'i, mbona sisi tulikuwa tunakaa huko mkao kabisa kusikiliza. Kwa walikuwa wanakwenda huko, uwezekano wa kwenda mbinguni upo, lakini bisultani, elimu ndio kuwafikisha kule. Allah anasema ta'ruju almalaikatu waruh ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, hupanda malaika kwenda kwa siku moja. Sawa? Ta'ruju almalaikatu ilayhi fi yawmin, malaika wanakwenda kule kwa siku hii moja.
Siku hii moja ambayo wanafanya safari ya kwenda kule, miqdaru 50,000 sana, kiwango chake kama ni wanadamu watafika, lakini kwa mwendo wa miaka 50,000. Uwezekano upo hapo? Upo. Yaani tunaweza kufika, lakini mtengeneza, maana sema illa bisultan, lazima kwa elimu. Maana huku hapatakuwa na mifumo ya oksijeni hapa duniani. Huku kule juu kuna vitu vingine. Kwa hiyo mtoke na oksijeni yenu mtakayokaa nayo miaka 50,000, chakula cha miaka 50,000.
Nyingi miaka
Jenye mtakayo miaka 50,000, ujue miaka ilaihi ni kwenda 50,000 na kurudi maana miaka 100,000.
50,000.
Kwa uwezekano wa kufika kule upo, lakini tunatakiwa tuangalie muda. Je, maanake kwamba ni kama ni namna hiyo, maanake tupandishe familia, sawa? Ile familia iwe na chakula chao watakachokula kwa muda wa miaka hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watakuwa wanakwenda wanaenda wanazaana mle mle. Ukifa mwingine anazaliwa, wanafungua mlango wanamtupa nje. Hivyo hivyo, kwa sababu ukiacha nani chombo kitajaa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kitachotupa sisi shida ni Mungu amesema uwezekano wa kufika upo, lakini miqdaru 50,000 sana. Kwa hiyo tutachukua miaka 50,000 mpaka kufika pale. Kwa hiyo alipofika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mithali Allah ametuambia yeye ni kiigizo na kule alifika, ina maana pia sisi tunaweza tukafika,
Sawa sawa.
illa bisultan. Wakati wa Nabii Muhammad watu hawakujua kama watu wanaweza kupaa angani hovyo tu, wakatembea hovyo tu. Leo wanatengeneza mpaka kiti cha mtu mmoja cha kupaa angani, kama Nabii Suleiman, unakaa unaosha fina huu inakupandisha juu.
Sawa sawa.
Uwezekano upo, lakini illa sultan.
Bisultani.
Sasa unaona yote haya Allah ameyaweka ili tusipate shida ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Hiyo ni rahisi. Kwa hiyo paka pana watu aina mbili. Paka pana hawa watu walimpinga Mwenyezi Mungu, lakini wakawa hawaamini Qur'an. Wanafika Madina, Allah anaambia fa in kuntum wa in kuntum fi raibi mimma nazalna ala abdina, kama mkuwa na shaka kwa ile kile tulichoteremsha kwa mja wetu, fatu bi surati min mithli, leteni sura moja mfano wake, wadu shuhadaakum, nendeni pia mkaombe matambiko yenu, sio nyie tu, kaombeni na matambiko kama mnasema kweli. Fa in lam taf'alu, kama hamjafanya mpaka leo tuko Maka, kuanzia Madina
Sawa.
mpaka sasa tuko Maka, hamjafanya, walan tafalu, na hamtofanya. Maanake fa in lam taf'al, kama hamjafanya Madina, walan tafalu, huko Maka ndio haitawezekana kabisa.
Kama hamjafanya Maka.
Madina, Maka, kama hamjafanya Maka huku ndio haiwezekani kabisa.
Sawa sawa.
Kama ile, kwa sababu kule Maka ilikuwa miaka 13 mlishindwa. Sasa huku pana miaka 10 tu haitawezekana. Ndio maana unaona katika vitu ambavyo vimeshindikana kutia mkono ni Qur'an.
Sawa sawa.
Lakini Biblia, kuna bwana mmoja, sisi wahubiri wakati mwingine tuna lazima tunasikia mawazo ya wahubiri wenzetu wa dini nyingine.
Sawa sawa.
Yule bwana anasema Biblia imefanyiwa marekebisho zaidi ya mara 1000. Walirekebisha wewe mpaka anasema mpaka hata maana yenyewe haina. Anakwambia kuna mtu anasikia anasema huyu hafuati Biblia. Sasa Biblia ipi? Maana chukua 1000 hapa zimepita. Ipi? Unaona? Kwa wenyewe sasa hivi kuiacha haiwezekani. Na ni vizuri waamini kitu kimoja kwamba kusema ukweli wakati una kanisa lako wala haikufanyi waumini wako wanani wakuache. Kwani Uislamu unahitaji watu? Uislamu unahitaji watu. Uislamu wenyewe wameambiwa wahubiri dini. Hata dunia nzima watu wote wangekufuru, bado Uislamu hauhitaji, na wala Mungu asingeshtuka katika hilo.
Sawa sawa.
Walillahi yasjudu man fi samawati wa man fil ard. Aniyasma walillahi yasjudu ma fi samawati, maana vitu vile yusabihu lillahi ma fi samawati, Mungu vinamsabihi vya mbinguni na ardhini.
Wa ma fil
Naona, kwa hiyo hana mahitaji yetu mpaka tu, na tumesema jana. Sawa?
Waquduha an-nasu wal hijara, kuni za moto ni watu na mawe.
Walhijara.
Na huo moto Allah amesifu ni moto uliowaka sana, mkali sana. Moto utawaka sana kama huna kuni.
Ha.
Maana ni lazima makafiri wawe wengi ndio moto wake sana. Makafiri walikuwa wachache, maana ungewaka ungewahi kuzima. Kwa hiyo makafiri wawe wengi, Mungu aweke tu moto wake vizuri.
Sawa sawa.
Na Allah asema wala yu'jibuka kathrat al-khaba'ith.
Sawa sawa.
Usishangae kwa makafiri wamezidi. Wewe usishangae. Usema na fulani karitadi, si shauri yake. Kwa shida kwa nini? Kwa sababu Uislamu ndio dini ambayo watu huwa hawaumii kusikia mtu ameritadi. Kwa sababu wenzao wana tumempata yeye Muislamu alikuwa si shehe. Uislamu wala hauangalii hicho kitu. Akiritadi jina lake ni hili kafiri.
Moja.
Na wala hawaulizi hicho kitu. Na mtu anaba fala ta'udu aynaka anhu turidu zinata alhayata dunya.
Sawa sawa. Dunia.
Eti ameritadi ugeuze mgeuze jicho. Hakuna kitu cha namna hiyo. Akitadi si basi.
Sawa sawa.
Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wa taba'a hawa. Usimtii mtu ambaye moyo wake tayari umeshamsahau Mungu na anafuata mambo yake. Usimtii, achana naye. Kwa hiyo hata mtu akiritadi, useme wala hubabaiki. Karitadi basi mwache ritadi. Sina tosha stari kisha ritadi.
Sawa sawa.
Watu misikiti ni ile ile. Tena Waislamu wakaambiwa hata itokee vita, Waislamu na Wakristo wamepigana. Uweni Wakristo lakini makanisa yao waachieni. Vita ikiisha watoto wao wafike wanasali tena. Yaacheni hivyo hivyo. Kwa nini?
Uendelee kuja.
Lakini aliomba Maka, ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatun ala usuliha fa bi'idhnillah. Mitende mlokata na mlioacha ilikuwa ni idhini ya Mungu. Maana hakuwalaumu kwa kukata nini? Mitende. Lakini anambia msivunje nini? Majumba yao ya ibada. Mitende kateni, sitaota. Ardhi sipo.
Sawa sawa.
Thumma shaqaqna al-ardha shaqa faambatna fiha, Mungu ataotesha tena. Lakini nyumba zao za ibada msivunje. Maana yake acha waendelee kuwepo, msingeze. Maana ukivunja ile nyumba utaleta vita vya kihistoria. Allah hataki vita vya kihistoria. Waueni makafiri wote mwamaliza, lakini nyumba zao za ibada ziacheni. Atakuja kutokea kafiri mwingine atakuwa ni jini, atajigeuza kwa binadamu, sawa tu. Akute nyumba zote za kwake achukue. Lakini msiwavunjie nyumba zao. Kwa nini? Mtatengeneza vita vya kihistoria. Uislamu hautaki. Sasa kama inasema msivunje, maana msimalize athari yao. Unaona? Na hata hivyo umuue kwa kosa. Kama anakosa uruhusu kumuua. Ona kazi. Huyu Mkristo mtu wa uruhusi kumuua. Na ukimuua fakana makatala nasa jamia. Ni kama muua watu wote. Kwa sababu anasema muwaue wakati wanafanya wanapokuueni. Udhina alladhina yuqataluna bi annahum zulimu. Wameruhusiwa wale wanaokwenda kupigana kwamba wapigane kwa sababu wameonewa. Unaona sababu ni nini? Ni kuonewa. Kama wasingeonewa wangekaa hivyo. Tena Allah anaonyesha kwamba wala tajidanna aqraba an-nas mawaddatan ala alladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Utakuta wale ambao wana mapenzi ya karibu na Waislamu ni wale wanasema sisi ni Wakristo. Ndio maana dunia nzima Wakristo na Waislamu wanaishi kwa kupanga nyumba moja, mji mmoja, lakini Wayahudi wao tofauti. Miji yote Wayahudi wanajitenga. Kwa sababu gani? Kwa nini wadhani wanajitenga ni wao? Kanuni imesema Wayahudi wabaki peke yao. Wakristo na Waislamu watakuwa ni ndugu. Wanakaa mara binti wa Kiislamu kachanganyikiwa huko, mara anaolewa na Mkristo. Maisha yanakwenda. Mara Muislamu sasa mimi sikuwa na wewe, itabidi usilimu, anasilimu, anakuja. Ndio Mungu ndio kanuni Allah ndio ameiweka hii. Waislamu na Wakristo wanaingiliana, lakini sio Wayahudi. Na vizuri. Sasa leo tuende kwa Waislamu. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati. Wapi furaha? Bushra lana ma'shara al-islam inna lana min al-inayati rukna ghayra munhadim. Bushra. Fabasharnahu bighulamin alim. Tulimpa furaha kwa kumpa kijana. Kwa hiyo wabashiri alladhina amanu, wape habari za kufurahisha. Bushra wake ni furaha, ni taarifa ya kufurahisha. Sawa. Na hizi ukiziona katika kwenye Qur'ani ziko nyingi sana. Ndio maana hata mtume anapozaliwa ni bushra, ni furaha. Fabasharnahu bighulamin alim.
Tulimpa furaha kwa kumpa kijana mwenye ilmu. Sawa. Itakuja bishara kama taarifa kwenye mambo ya adhabu. Fabashirhu bi'adhabin alim. Sasa hiyo ni taarifa sasa. Lakini kwenye mambo mazuri ni Allah anagawa furaha. Ndio tofauti ilivyo. Neno hili moja. Hii ni nadharia za kilugha. Neno hili moja, lakini angalia linavyofasirika. Sio hata kwenye Kiarabu. Sisi tumeweza kusema ana ajuu. Nasikia njaa. Hivi ni kweli? Juu maana ni mtu ana hamu ya kula mkate. Unaona? Juu maana ana hamu ya kula mkate ndio juu. Sawa? Sasa ndio hivyo lugha. Wabashiri alladhina amanu. Wape taarifa za furaha wale walioamini. Waamilu salihati. Sio imani tu. Walikuwa na imani lakini wakawa wanafanya kazi. Waamilu amali. Sasa wakawa wanafanya kazi. Sio imani tu kuswali tu, unaswali lakini wakati unaswali sana una kazi ya kupata kipato. Mtume anasema inna minadh-dhunubi dhunuba la yukaffiru salata wala siyam. Kuna dhambi, zipo dhambi zingine hazifutwi na kufunga sana wala kuswali sana. Zinafutwa na wewe kutoka kwenda kutafuta hela tu. Bana, umepata kazi, unaenda kazini, kuna dhambi zinafutika. Kwa nini? Wanatakiwa watu wawe na kazi, imani na kazi. Pale. Mnampa mtu cheo msikitini, halafu amumpe mshahara. Nyie, hapa si ndo kazini kwake. Mlipeni. Akijazima sanduku la msikiti ndio mnamfukuza. Bana mwana huyu shehe mwenyewe mwizi. Sasa mnamkosea. Mshahara mumpi, alafu akichukua mnalalamika, ni kosa. Hawatende vizuri. Imani ni pamoja na nini? Na kazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapokea mshahara. Tumesema mara kwa mara. Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Eleweni kwamba kila faida mnayoipata fa anna lillahi khumsahu, Mungu anachukua na mtume anachukua 5%. Waislamu wote kila mmoja atekeleze haki hii kwamba ukipata shilingi 200, shilingi 5 unapeleka msikitini. Ukipata 2000, shilingi 50 msikitini. Ukipata shilingi 20,000, 500 msikitini. Ukipata 200,000 faida, 5,000 msikitini. Ukipata faida milioni 2, shilingi 50,000 unapeleka msikitini. Hivi kuna msikiti mkubwa maskini? Kwa nini? Kwa sababu fa anna lillahi khumsahu, Mwenyezi Mungu anachukua 5% na mtume wao wenyewe 5%. Maana katika milioni 2 kila mtu apata faida milioni 2 lazima atoe shilingi 50,000 ampelekee Mungu na mtume. Mashehe walikuwa na shida. Na tunayo ile sheria zakatu thimar, zaka mafanikio. Si watoto. Sasa tumefanya kama mashehe waalimu ni kama watu wanaosubiri nini? Sadaka. Sasa matokeo yake sasa wanapata shida. Lakini Allah anasema wape habari ya furaha walioamini na wakawa wanafanya kazi nzuri, wawe na kazi, kwamba anna lahum, wakiwa na imani na wakawa na kazi, kinachotokea ni anna lahum jannat, watapata pepo. Sawa, watapata pepo. Au wameshakufa? Wako hai. Wape taarifa, wape habari ya furaha walioamini na wakawa na kazi, anna lahum jannati, kwamba anna lahum. Tena hakuambia habari ya kiyama. Ukiangalia pote hapa nyingine kiyama. Ndio kiyama hapa. Kwa hiyo ukiwa na imani yako na ukawa na kazi yako, waamilu salihat, ukafanya kazi nzuri, kinachotokea nini? Anna lahum jannatin tajri, anna lahum jannati, wataishi maisha mazuri. Wataishi maisha mazuri. Hapa tena Tajri min tahtiha al-anhar, maisha ambayo mito inapita chini yao. Tukisema mto maana yake ni eneo la chini ya ardhi linalopita nini? Maji. Ukiwa na kazi nzuri, hautavuta maji nyumbani kwako, yanapita juu kama umeme, yanapita chini ya nini?
Yani,
Na kila mtu atakuwa na pepo yake, atakuwa na mto wake. Sawa? Si kila nyumba ina bomba lake la maji.
eh,
Sio kila mmoja, sio mto, sio na mto. Wadhani leo mwanamke kama akiamua afungue chumbani, maji hayajai.
ya,
Sasa si mto wake huo, lakini mto wake ameukadiria kwa kiwango anachotaka yeye. Sawa? Kwa hiyo wape habari kwamba ukiwa na imani, ukiwa unafanya kazi, kinachoonekana nini? Jannati, utaishi maisha mazuri. Tajri min tahtiha al-anhari, utavuta maji mpaka ndani mwako. Ndio maisha mazuri. Mkeo haweki ndoo kichwani, anaenda kuchota maji. Min tahti al-anhar. Kwa nini? So, imani yake imekuwa ni nzuri. Sawa? Allah sema man yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Ukimcha Mwenyezi Mungu, ukifuata taratibu zake utapata matokeo. Wa yarzuqu min haythu la yahtasib. Na uchumi wake sio mpaka wa kuhesabu, uchumi wake unakuwa upo tu. Kuna mtu akila kumi, akipata kumi hawezi kupata nyingine mpaka ile kumi iishe. Lakini inakuwa bighairi hisab. Hapo unapata tu kila siku unapata tu. Tumesema jana kama unahitaji kupata 200,000 unapiga dua wiki nzima. Hawa matajiri wa nchi hii wangehitaji wapige dua kwa muda gani wapate 200,000 200,000 walizonazo leo?
Muda mrefu sana.
Kumbe riski haiji kwa dua. Tunaomba dua kama usaidizi. Riski Mungu mwenyewe huwa anaileta. Yarzuqu man yasha bighairi hisabi, anampa tu mtu. Lakini shekhe anakaa anapiga dua we kutafuta hiyo apate huo mpango. Unaelewa vizuri? Tupate kwamba hawa wenzetu wao tayari wanazo, zinapoleta shida ndio anaita shekhe, shekhe nataka dua. Kwa sababu pesa tayari fani, pesa ipo. Sasa shekhe pesa hana. Inabidi aanze kupiga dua ili ndio mpango wa pesa uje. Unaona? Hana pesa, hana mpango wa pesa. Ndio aanze kupiga dua. Mwenyezi Mungu amtengenezee mpango. Sio kazi ya mchezo. Sio kazi ya mchezo. Kwa hiyo unatakiwa uwaze kuwa nayo. Kwanza uwe na imani tayari, imani mashekhe wanayo, maustadhi wanayo, lakini wawe na kazi sasa ndio wafanye, ndio wapate jannati, wapate maisha mazuri kama ya peponi. Sawa?
Sawa sawa.
Tajri min tahtiha al-anhar, hata wanaweza hata wakuingiza bomba la maji ndani mwao. Kullama ruziqu min thamarati rizqa, kila wanapopewa uchumi wa mafanikio. Sawa?
Sawa sawa.
Qalu hadha alladhi ruziqna min qabli, usema hii ni kama tulivyopewa zamani. Uchumi ni kama uchumi wa zamani. Maana ukipata hela unajenga nyumba. Sasa hii ramani kama ramani ya fulani. Si ndio? Ukinunua gari, sasa hii gari kama, yani hauwezi kuwa na kitu katika uchumi wako ambacho mtu mwingine hajawahi kuwa nacho. Maana Allah anakutaka usije kuwa na kiburi kwa sababu ya hela ulionayo, kwa sababu yote wa utubi mutashabihati, yote tunapewa yanafanana. Kullama ruzuqu minha min thamarati rizq, kila unapewa uchumi wenye mafanikio. Qalu hadha alladhi, sawa, qalu, wanasema watu, hadha alladhi ruziqna min qabl. Hii ni kama uchumi kama uchumi wa kabla. Na Allah sema wa utubi mutashabihati, wanapewa vya kufanana. Huwezi kujenga nyumba ya ramani peke yako, haiwezekani. Wa utubi mutashabihati, huwezi kununua kanzu peke yako, hakuna kitu cha namna hiyo. Unaelewa? Huwezi kununua gari peke yako, yote wa utubi mutashabihati. Maana Allah katika hili upande wa riziki anakataza kuwa na kiburi, kwa sababu huwezi kupata cha peke yako. Wala hum fiha azwaju mutahhara. Ukishakuwa na hela lazima mke wako awe tahir, sio anapanapana na watu ovyo.
Sawa sawa.
Ushakuwa na hela mkeo lazima, ndio anaambia mwanamke Mme ana hela, unahangaikia nini? Mraatun tahira, zawjun tahira, zawjatun tahira ni mwanamke ambaye hapandwi hovyo. Sawa? Wanasifiwa wanawake pale, lam yatmithuhunna insu qablahum wala jani, hawajaguswa kabla, yani zaidi ya mume wake hawajaguswa wana jini wala mtu. Maana Allah amesema hii, wala yatmithuhunna insu qablahum wala jani, hawajaguswa na mtu wala jini. Maana Allah alikuwa anaweka kanuni ya majini mahaba, imezungumzwa kwenye Qur'ani. Sawa?
Sawa sawa.
Kanuni ya majini mahaba, kwa sababu haiwezekani eti mwanamke apande eti aguswe na mtu.
Sawa sawa.
Inawezekana? Wewe unafikaje kule? Na kila mtu ana pepo yake. Utaingiaje kwenye pepo ya mwenzako? Kama ambavyo moto tadi wa man adbara wa tawalla. Moto unamuita mtu alikuwa kama yote yule. Kwa sababu kala ina kitabu la fujara fi sijini. Kitabu cha ovu kimeshapelekwa wapi? Motoni. Sio kiyama, tadu wa man adbara wa tawalla. Moto wenyewe unamuita yule kafiri. Moto wala hauhitaji, moto unakuita kwa sababu kila mtu ataingia kwenye nafasi yake, na moto utamwita wewe moto gani? Wewe ni jahim, wewe ni nini? Sa'ir. Daftari lako limepelekwa huko, inajulikana kwamba jina lako liko limeenda kule. Kwa hiyo Mungu hawezi kupotea. Ukifanya kosa sasa hivi inapelekwa huko. Ukifanya huko inarudishwa huko. Mwisho wake siku moja sio kiyama ilikuwa hapo, ulikuwa ni mtu wa motoni. Kinaambiwa kule kitabu chako na moto ndio unakuta unatoa taarifa zako bana fulani njooni huko. Lakini peponi kila mtu anayo pepo yake. Sasa Allah anasema lam yatmithunna insu qablahum wala jan. Hawajaguswa na binadamu wala jini. Maana alikuwa anatoa taarifa kwamba huko duniani mko mtakokaa huko habari ya majini kugusa wanawake ipo. Ndio maana kule akhera hiyo kitu haipo. Msema anapotoa taarifa huko maana kwamba huko inapatikana. Kwa hiyo hata wanaona Qur'an ni kitabu cha ajabu. Hata taarifa za majini mahaba Qur'an imetoa. Kwa majini mahaba yatakuwepo, atakuwa anaingilia wanadamu. Ndio Qur'an ilivyo.
Sawa sawa.
Tunasema maajabu ya Qur'an, tafsiri ya Qur'an sio zamani, ni leo. Tafsiri za Qur'an inakuja baada ya miaka 1400. Ndio tafsiri inakuja vizuri sasa. Ndio kila unachosema naona kabisa kweli Qur'an inasema cha sawa sawa. Leo ni ugonjwa wa kawaida. Majini kutembea na binadamu, majini mahaba, kitu cha kawaida. Lakini Allah anasema kule peponi lam yatmithunna ismun qablahum wala jan. Wale wanawake peponi hawajaguswa na mtu wala binadamu wala jini. Sawa, wa utubihi mutashabihati. Ulicholetewa wewe kinafanana na alichopata mtu, kwa sababu mna kiwanda cha kutengeneza gari moja. Wala fi azwaji mutahhara, watapata wake. Ukishakuwa na hela, mke wako lazima awe tahir. Na anapewa taarifa mwanamke wewe, sasa mume ana hela, shida ni maana ilitoka akiwa na akili. Wa hum fiha khalidun, wataishi midhali wako katika imani na wanafanya kazi nzuri. La wa hum fiha khalidun, wataishi katika maisha yao milele. Sawa. Ukiwa na imani huwezi kuchafua hela, kwa sababu wala tubadhiru innal mubadhirina kanu ikhwana shaytan, msitumie hela vibaya. Unaona, msitumie hela vibaya. Anayetumia hela vibaya huyu ni ndugu yake na shetani. Wala tusrifu, msifanye israfu. Wala mtu akasema al-iqtisadi nisfu al-maisha, kupanga bajeti ni nusu ya maisha. Hatuli vinavyotushinda, sawa? Tunakula tunasikia njaa, nahnu umma. Sasa mtu anasema
قوما لا نأكل حتى
la naakul hatta najua fa idha akalna la nashba.
لا نشبع.
Sisi ni watu hatuli mpaka tumesikia njaa, na tukila wala hatushibi. Maana hela zitaisha vibaya. Hasa kushiba. Yaani kuna kanuni za Qur'ani ukizifuata wala huhangaiki katika maisha yako. Huhangaiki kabisa. Ndio wanasema hawa lazima watakufa na hela. Kwa nini? Wana imani na wanafanya vizuri. Maana hawafanyi ubaya kwenye shughuli zao. Hawafanyi israfu, hawana matumizi mabaya, hawahongi hela hovyo. Ikiwa wataishi maisha hayo, wahum fiha khalidun, wataishi na hela mpaka kufa kwao. Naye
Sawa sawa.
anasema mbele hapa, inna Allaha la yastahi an yadriba mathala, Hapa pana shida kidogo inakuja. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathala, Mungu haoni haya kupiga mfano.
Nane.
Ma ba'udatan, ma ba'udatan, Mungu haoni haya kupiga mfano ma ba'udatan, mfano wa mbu. Fama fawqaha, na kilichoko juu ya mbu. Sawa?
Naam.
Fama fawqaha, Allah haoni haya kupiga mfano wa mbu. Fama fawqaha, na kilichoko juu ya mbu. Sawa? Maana yake ni kwamba mbu ana kitu juu yake. Juu ya kichwa cha mbu pana kitu kama kimoja, kama kiuyoga namna hii. Kile kiuyoga kile kina mamilioni ya wadudu. Mwangalie mbu alivyokuwa mdogo, alafu na yeye anabeba wadudu wenzake anatembea nao. Allah anasema fama fawqaha, juu ya mbu pale juu ya kichwa chake anatembea na wadudu hapa juu ya kichwa. Mbu inasadikiwa ana mioyo mitatu. Wewe una mmoja, yeye ana mioyo hii mitatu. Ikifika usiku, mbu jicho lake kuna zile kamera za kuonea ndani ya giza, unazifahamu? Kuna kamera maalum hata kwenye giza inaona. Ikishafika usiku, mbu anatengeneza ile kamera, inakuwa inaona kwa rangi ya bluu. Kwa hiyo ukikaa ndani anakuona vizuri sana. Ndio maana umelala anakuona uko wapi na anakufuata. Mwana vizuri. Sasa Allah amepiga mfano wa mbu. Makafiri wanasema sasa Mungu mzima anapiga mfano mbu. Allah ambia inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udat fama fawqaha. Mungu haoni haya kupiga mfano wa mbu, fama fawqa, na kile kilichoko juu ya mbu ambacho mpaka leo wataalamu wanajua idadi ya wadudu, lakini hawajui ni wadudu gani, wana kazi gani, haijulikani mpaka leo. Sasa sikiliza, fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaq min rabbihim, ama walioamini Waislamu wanaamini huu mfano ni mfano wa haki, ni mfano wa kweli. Wakati Waislamu wanaamini kwamba juu ya kichwa cha mbu kuna vitu, hata kama hawajajua ni vitu gani, lakini kwanza wanaamini kwamba juu ya kichwa cha mbu kuna kitu. Ni nini hatujui, ila kuna kitu. Mungu asema fama fauqa, na kichwa juu. Kwa pana mifano hii.
Miwili.
Kwa mfano kwanza, inna Allah la yadriba mathalan ma ba'udatan. Sawa? Mungu haoni haya kupiga mfano wa mbu. Sawa? Alafu fama fauqaha, na kilichoko juu ya mbu. Maana vitu hivi kuna mbu alafu pana kilichoko juu ya mbu.
Miwili.
Yote mifano miwili ni maajabu. Huu mfano wa juu mpaka leo hatujajua una kazi gani. Fama fauqaha, wala dudu wako juu ya kichwa cha mbu hatujajua. Lakini twende kwa mbu mwenyewe. Fama alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, walioamini wanasema hii ni haki kwa Mola wao. Sawa. Fama alladhina kafaru, ama waliokufuru, fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathalan, hivi Allah anataka nini kwa mfano huu? Makafiri. Waislamu kama kawaida yao, Mungu asema mnaweza mkaenda mbinguni, lakini kwa nini? Allah asema Sanurihim ayatina fil afaqi, tutaonyesha aya zetu katika anga za juu, wa fi anfusihim, na katika nafsi zao, hata yatabayana lahum annahu alhaq, mpaka wabainikiwe. Waislamu wako ardhini, walichoambiwa na Mungu chochote kile wao wamekiamini. Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, mtume na waamini wameamini kila kilichoteremshwa. Kullun amana billah, sote tuamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi wa kutubi, yote tumeamini, yani kila kitu tumekiamini. Kwa hiyo ukituambia kuna nini, wala hiyo sio shida yetu. Mungu kasema ndivyo hivyo hivyo, sisi tunaishi hapo hapo, hatutaki mambo ya utafiti. Sasa hawa wenzetu, amma alladhina kafaru, hawa makafiri, fayaquluna, wanasema madha arada Allahu bihadha mathala, nini anataka Mungu kwa mfano huu? Sasa Mungu anataka nini? Madha. Sasa unapoanza kujifunza elimu ya philosophy unaanzia na neno why.
Naam.
Nini? Kwa nini? Kwa Kiarabu limadha? Madha, limadha, limadha, madha, madha. Kwa hiyo hii madha arada Allah, huu ndo mlango wa philosophy inafunguliwa kuanzia hapa. Kwa nini? Eh? Kwa nini Mungu anapiga mfano huu? Allah asema yudhillu bihi kathira wa yahdi bihi, yudhillu bihi. Sawa?
Naam.
Yudhillu bihi.
Bihi.
Mbu atapoteza wengi, wa yahdi bihi kathira, na wengi wataongokewa. Hapo pazuri hapo. Mbu yudhillu bihi kathira, wengi watapotea kwa mbu, wengi. Mbu anabeba nini? Anabeba jarathimu malaria, anabeba wadudu wa nini? Malaria. Malaria. Malaria inaua watu wangapi? Yudhillu bihi, watu wengi watapotea.
Kathira.
Kwa nini? Kwa malaria. Malaria analeta nani? Hata mbu. Eh?
Sawa sawa.
Wadudu wengine wana magonjwa yao, lakini ugonjwa unaoongoza kwa kuwa duniani ni malaria. Unaona Qur'an inavyosema kweli? Eh? Mbu yudhillu bihi, wengi watapotea kwa mbu. So wataugua malaria watakufa. Tuko Wayahdi bihi, na wengi wataongokewa.
Sawa sawa. Kathira.
Wangapi wanaongokewa? Madaktari, mahospitali, viwanda vya madawa, wafanyakazi wa mashambani, wasafirishaji wa madawa. Yaani mnyororo wa thamani wa mbu. Wadhani duniani una watu wangapi? Wale ambao wameajiriwa na mbu. Mbu kaajiri watu wangapi duniani? Kaajiri watu wengi sana. Allah sema yudhillu bihi kathira wa yahdi bihi, wengi watapotea na wengi wataongokewa.
Kathira.
Wanaopata nini? Walipata malaria wakajipuuza wakafa. Kuongokewa, amepata malaria akaenda hospitali akalipa hela, akanunua dawa, akalipa hela. Ukilipa hela kuna watu wanaongokewa na maisha. Lakini hawa wanaongokewa na maisha. Wewe kidonge na kile kiko dukani, nyuma yake pana muuzaji wa jumla, nyuma yake pana mwagizaji, nyuma yake pana msafirishaji, nyuma yake pana msafirishaji, nyuma yake pana mtengenezaji, nyuma yake pana mkulima anema yale madawa. Kwa utaona mbu peke yake kweli anaua sana, lakini pia anaajiri sana. Wama yudhillu bihi ila alfasiqin, hawezi kupotea sio kwa mtu mchafu. Maanake Allah anahusisha uwepo na mbu na mazingira machafu. Qur'an inasema huko. Yaani pakiwa na mazingira machafu tu mbu lazima utamkuta. Unaweka maji yasiyokuwa na utaratibu, wanazaliana, makaro, vifuu vya maji, weka matairi, majungu yasiyokuwa na maana, unachimba shimo hulifukii, wanazaliana tu mle ndani. Sasa kila mnavyozidisha uchafu ndivyo mnavyozidi kufa. Kwa nini malaria inaua sana Afrika? Sababu Afrika maeneo mengi bado watu maskini.
Kwa hiyo kuyahudumia mazingira yao inavyotakiwa inakuwa ni shida. Kuna miaka ilifikia unafika nchi fulani, ukipimwa ugonjwa watu hawaujui, yaani hawajui unaumwa nini. Sasa wewe umetoka Afrika, basi malaria, inabidi uagize dawa zao pale, hawana. Wewe sio kwa nini? Wama yudhillu bihi illa alfasiqin, hakuna ipotea sio nini? Ni mchafu. Kwa ukiwa mchafu mbu atakupoteza. Ukiwa msafu mbu anatoa ajira. Mdudu mmoja tu, angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa ni waajabu. Mdudu mmoja tu, leo kuna dawa za mbu za kuchoma, dawa za mbu za kupuliza. Hata kama zina wadudu wengine, lakini ukisema nunua dawa ya mbu ya spray ya kupuliza. Lengo tunalenga mbu. Au pia tunaweza tukaua tu vitu vingine, lakini mbu hasa. Nyumba inakuwa na wavu. Funga milango kwa vioo. Tunamkimbia nani? Ni mbu tu. Na unaitwa wavu wa mbu. Unajina kabisa wavu wa mbu. Unaona? Sasa ule wavu wa mbu, mathalan Tanzania nyavu za mbu ziko ngapi?
Nyingi.
Ni ajira mtu nani katoa hiyo ajira? Mbu yule. Kwa hiyo Allah yudhuru bi kathira wa bi kathira. Kweli anaua wengi, lakini anaajiri wengi. Hatuna sababu ya kumtukana kwa sababu ni kuna upande wanakula hasara na upande wanakula wanapata faida. Lakini nani anakula hasara? Fasik, ni mtu mchafu. Tayeb. Allahu wa rasuluhu a'lam.